Ninaona wenge, haya ni mawenge, kumbe ninaona wenge, haya ni mawenge, kumbe ninaona wenge, haya ni mawenge, kumbe ninaona wenge, haya ni mawenge, wenge, haya ni mawenge, wenge, haya ni mawenge. Mapenzi yamefanya nimevurugikiwa, mapenzi yamefanya mie ninajutia.
Mbona unakuwa hivyo? Kwani una shida gani?
Unataka nikusikilize nini? Mimi nawahi kazini sasa hivi, unataka nikusikilize nini?
Sasa wewe umaarufu, mimi sikuelewi. Hebu angalia kaka mazingira ambayo tunakaa. Angalia mazingira tunakaa.
Yana nini?
Wewe una shida gani? Hizo pesa unafanyia kitu gani kakangu? Toka baba na mama wamefariki, yaani hujali chochote. Haujali chochote. Umekaa hizo hela zako unakula tu starehe kwa na wewe mwanamke wako, si ndio? Hujali, ukumbuki kama una kwenu, ukumbuki kama mama yako ameacha, una mdogo wako. Hivi wewe, mimi nimekabidhiwa wewe ndo kama babangu. Hivi wewe ni mtu ambaye ni mfano wa kuigwa kweli? Eh? Nimekabidhiwa ndo nilae kama kakangu. Yaani wewe ni kama babangu kwangu. Kwa nini unakuwa yaani unanisahau? Yaani unajisahau, unasahau majukumu yako. Kwa nini? Unataka mimi anisaidie nani?
Umeshanipotezea sana muda. Naomba niache niondoke nikafanya majambo yangu.
Yaani sijui umelogwa wewe, sijui upoje. Yaani sijui, yaani sikuelewi una shida gani wewe? Eh? Unataka mimi anisaidie nani kakaangu? Wewe mwanamke ambaye umempata kwanza sio mwanamke, ulielewe hilo. Sio mwanamke, mwanamke mwenyewe ni kabani, sio mwanamke afai kuitwa hata mke wa mtu. Yaani unakuwa hujali. Mimi nimeshindwa kusoma kwa sababu yako. Umenikataza nisiolewe. Nimekaa nyumbani, nimekuwa ni mtu wa kukaa nyumbani, si ndio maana yake? Au unataka nifanyaje? Yaani mimi unataka mpaka niende huko niwe omba omba, si ndio maana yake? Hebu angalia hiyo hadhi ambayo wewe unajiona kabisa eti wewe hadhi, wewe ni msanii. Hivi nyumbani kwenu panaweza pakaa kama hivi? Wewe msanii ambaye unajiita wewe ni msanii, wewe una hela. Hivi nyumbani kwenu panaweza pakaa kama hivi? Eh? Panaweza kama hivi? Mama amekufa ameniachia wewe, nikajua kabisa wewe ndo kakangu, wewe ndo msaada wangu. Lakini naona kabisa yani hakuna chochote ambacho unakisaidia familia. Hakuna chochote ambacho yani upo upo tu, sijui una shida gani wewe. Sasa nikwambie kitu, huyo mwanamke ulionaye, hakuna mtu asiyemjua kama ni danga hapa mtaani. Hakuna mtu asiyemjua kwamba mwanamke hajatulia. Sijui unanielewa? Yaani ni mwanamke ambaye hana mfano wa kuigwa hata kidogo. Hivi umekosa wanawake wote mpaka ukaenda kumtafuta yule mwanamke na sijui yani umepumbazikwa na kitu gani? Eh? Yaani umekaa unalizika yule mwanamke, sio mwanamke yule wa kuoa kakangu. Mimi ni mdogo wako, lazima nikwambie tu ukweli. Yaani mimi sehemu naona kabisa unapotea, lazima nikwambie ukweli. Hakuna mwanamke pale. Wewe unakuwa una shida gani? Sasa venye unijui mimi nilivyokuwa kichana nakwambia, nitaenda kukusanya hao waandishi wa habari kwa waje waone. Mahali unakaa wewe waje wakuone. Hujanijua vizuri kumbe wewe. Yaani wewe ni kakangu, lakini unapokuja kwenye swala la kuvunjana heshima mimi sina, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye wewe unaniletea bwana na mimi nakuletea bwana kakangu. Nakwambiaje? Makaburi yale pale hayajengelewa mpaka sasa hivi. Umekaa tu na pesa zako, umekaa kula kula starehe. Wewe ni mtu wa aina gani, wa kiumbe gani wewe?
We dogo, wewe upate usingizi hapa?
Kwa hiyo usingizi kwamba yani kazi ambayo wewe uliachiwa majukumu ni kwamba mimi kuhakikisha tu ninapata usingizi kwenye hili bofu, ndio maana yake, hili jengo, hili boma. Yaani niwe napata tu usingizi ndio kazi ambayo umeachiwa wewe.
Haya mambo ambayo yatakuingilia wewe hayakuhusu, ni mambo ya kiume. Wewe utabaki kuwa mwanamke, utabaki kuwa Joyce Semboga.
Hata kama utaondoka, hata kama utafanya, lazima nitakwambia ukweli.
Achana na mimi, unanipotezea muda.
Wewe ni kaka yangu, lazima nikwambie ukweli.
Achana na mimi, achana na mimi bana.
Nenda tu, lakini lazima nikwambie ukweli. Hakuna mtu mwingine atakayekufuata kuambia ukweli kama sio mimi mdogo wako. Nenda, lakini kweli nilishakwambia, nakwambia na nitaendelea kuongea, sitanyamaza. Wewe unanitishia mimi? Nenda nakwambia, lakini ukweli nitakwambia na sitanyamaza hata kidogo. Ha! Unataka niende nikajiuze? Niwe nakaa barabarani nadanga, si ndo kazi yako unataka hivyo? Wewe mtu ana gani wewe? Yaani wewe sijui ni mtu gani, sijui upoje, yaani sijui wewe ni mtu wa namna gani, sijui una roho gani wewe.
Mapenzi yamefanya nimevurugikiwa, mapenzi yamefanya mie ninajutia, mapenzi yamenifanya leo minalia. Kwangu yamekuwa mawenge, haya ni mawenge, wenge, wenge, wenge.
Shoga yangu. Hivyo ule msiba unauelewa kweli?
Ujue msichana kafa ghafla.
Sasa nikwambie, ni hadi sponsor yake namjua.
Sponsor wa nini?
Yaani bwana wake mkubwa ni Mo Dazen. Lakini ule msichana alivyokuwa riziki, hela anazogewa, vitu anavyogewa vyote ameviona havina thamani. Alichofanya yeye amemwita mwanaume ndani, kibwana chini hata kieleweke, akina mbele wala nyuma, kamleta mule ndani. Mwisho wa siku kilichotokea ndio hicho kifo. Mungu amewalipia. Hivi mtu akulipie chumba kweli afu ulete mwanaume mwingine ndani?
Kwani sio wanawake tunatafutaga nini jamani? Kama Mo Dazen jamani, kweli mtu kapata mwanaume mzuri tu, anamhudumia kwa kila kitu. Kumchukua mwanaume kumuingiza kwenye chumba cha kupangia mwanaume mwingine, kweli jamani, yule demu naye kazidi kusema kweli, yani tuache tu uongo.
Ndio hizo shida zetu wanawake.
Yaani mimi ningempata mimi yule, bali ningetulia.
Watu sasa hivi wanahangaika kwa waganga kwenda kuwapata mwanaume kama Mo Dazen. Yeye kurukaruka kweli jamani.
Labda ndo wenyewe wanasemaga mtu akitaka kufa anatapatapa, ndo vile. Haya, hivyo hisia zako alioua nani? Maana hakuna mtu aliyeua malaria pale wala nini, wamekufa ghafla. Wao wamekuta labda umemuhisi hapa mtaani nani?
Kusema kweli Zubeda, uumbea umenipita. Sijui hata nani anafanya ile tukio. Ila mimi na imani kwa upelelezi nataka nianze sasa hivi tutampata alomuua yule marehemu nani au aloua yule marehemu.
Au aliamua tu kufanya mapenzi mpaka akafa. Maana nao
Hivi mtu anaweza kufanya mapenzi mpaka akafa kweli jamani?
Si maamuzi tu. Yaani yule dada anataki sana. Na wewe Mo Dazen sasa hivi kama chizi. Hivyo umemuona leo?
Yaani unajua kama umenipa kitu fulani hivi ambacho yani nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu ndo nimekipata sasa. Yaani hapa nataka nikamwambie nani sijui. Yaani unajua siamini. Kumbe yule dada chizi eh?
Usimseme marehemu ila chizi.
Marehemu. Marehemu aseme vibaya.
Mwenzangu.
Ninajutia mapenzi yamenifanya leo minalia. Kwangu yamekuwa mawenge, haya ni mawenge. Wenge, haya ni mawenge.
Uwezo wa kutuua sisi wewe hauna, na jeuri ya kutuua hauna pia.
Sisi tunapendana na tunaendana, na sio wewe.
Kumbe ninaona wenge, haya ni mawenge. Kumbe ninaona wenge, haya ni mawenge. Kumbe ninaona wenge, haya ni